Hello.
Yes, hello.
Hello.
Habari ya leo mami?
Nzuri.
Nzula Nokumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Yes.
Ulitutumia ujumbe ndani ya Sizikwi nayo ukasema kwamba una jambo.
Na nina jambo.
Uwanja ni wako mami, tuambie kunani jamani?
Sasa nilikuwa nasema hivi, nimemaliza mwaka mmoja kwa ndoa.
Yeah.
Then nilijifungua nina mtoto.
Yeah.
Ndoa ya come we stay ama ndoa ya halali?
Kwanza kukaa pamoja ni hiyo kumove in.
Oh, umemaliza mwaka.
Nimemaliza mwaka juu, tulikuwa mbali mbali, nilikuwa pia nafanya kazi Nairobi, alafu na yeye pia alikuwa mbali.
Na huu mtoi ulizaa wakati umemove in ama ulizaa kabla huja move in?
After nimemove in sasa last year December.
Oh, kwa hivyo bado mtoto ni mchanga.
Mtoto ni mchanga, anaelekea kufika miezi 6.
Na huyu mumeo mulichumbiana kwa muda gani kabla ku move in together?
Tumedate kama 3 years hivi.
3 years eh? Na wakati ulikuwa na move in wazazi wako walikuwa wanajua kwamba unaolewa?
Wazazi wangu sasa, yeye tulienda naye mpaka kwetu, hata wazazi wangu wanamjua.
Alafu wewe ulienda naye kwao?
Sasa hapo ndo shida inatokea. Alianza kuniambia eti oh, bibi hafai kupelekwa nyumbani kama eti firstborn wao, yani ako na brother wao ni wanaume tu wamezaliwa kwa hiyo boma.
Yeah.
Sasa eti bibi hafai kuenda kwa hiyo boma kama firstborn wao hajapeleka bibi.
Yeye katika familia yao alikwambia kwamba yeye ni mtoto wangapi?
Yeye ni last born.
Yeye ni last born.
Yeye ni last born.
Na hawa ndugu ambao wanawazungumzia ushakutana nao?
Nishakutana nao, hata huyo first born nimekuwa nikikutana naye sana Nairobi.
Lakini unaambiwa kwamba huwezi enda kwa boma mpaka wale wengine wapeleke wake.
Mpaka sasa hata sio wengine, huyo first born tu akishapeleka ndo sasa afunguawe.
Oh, anafungua mlango jamani.
Na huyu shemegi yako ambaye ni first born, yeye ameoa?
Ameoa, ako na bibi.
Ako na bibi eh? Na ako na watoto pia eh?
Ako na watoto.
Na sasa huyu ni mumeo anakuambia hawezi akakupeleka kwao mpaka first born apeleke wife, si ndio? Na huyu first born ambaye ni shemegi yako, wewe umewahi zungumza naye?
Hata sijui, yani bado, yani sina ile mazoea, labda salamu.
Hauna ule urafiki ule na yeye?
Sina ule urafiki na yeye.
Kwa hivyo huwezi ukajua kama ashawahi peleka mke wake nyumbani ama bado.
Sasa hiyo siwezi jua, lakini huyo ndugu yake mwenye niko naye anashinda akiniambia bado hawajapeleka, hata mpaka mother in law mwenyewe pia ananiambia hivyo. Utakuza
Kwa hivyo si eti mume wako anadanganya.
Kijana mkubwa alete bibi alafu ndo sasa afungue mlango.
Huyo ni mother in law.
Huyo ni mother in law. Sasa cha kushangaza pia ni kingine kinanishangaza ni nimejifungua hajai kuja kuona hata mtoto.
Yeah.
Na huyu ndo mjukuu wa kwanza?
Na tuseme huyu ndo mjukuu wa kwanza najua. Huyu bado hata sielewi.
Huyu ndo mjukuu wa kwanza na hajawahi kuja kumuona.
Imagine hajai kuja kumuona.
Hebu niulize, bwanako ametoka jamii gani? Sehemu gani hii Kenya?
Anatoka Kakamega.
Anatoka Kakamega. So in short ni Mluya.
Ni Mluya.
Na wewe mamini unatoka sehemu gani?
Mimi natoka Taita Taveta.
Ah, wa mzee Duveke mwana.
Oho. Mdawida.
Ai, ta, hey.
Wa mzenyu.
Mdawida. Umesema umeambiwa kwamba mtoi hawezi enda nyumbani mpaka firstborn apeleke wife.
Ah, ah, ah.
Na wakati unazungumza na nadhani kwamba kitu kizuri ni kwamba umezungumza mpaka na mother in law, si ndio? Wewe umewahi mwalika mother in law kwamba aje
Nimezungumza hadi na yeye.
Kwako.
angalau asalimie mtoto?
Mimi nimeongea na yeye nikamwambia, alafu sasa nikamwambia hata huwezi kuja kuona mjukuu jamani, akaniambia, ananiambia mimi niko na shughuli mingi kwa boma, si unajua mimi peke yangu, hakuna mtu.
Yeah.
Yaani anapeana excuses ambazo hazina maana.
Hadi unajua mpaka wazazi wangu wakaniuliza, mpaka mamangu anashinda akiniuliza, kwani wewe mama mkwe wako wako aje, mbona hataki kuja?
Na mami eh? Mumeo umewahi labda mshawishi mumeo kwamba aongee na mamake aje aone mtoto?
Yeye mwenyewe mpaka nilimtuma hata siku kwanza yenye nilikuwa nataka kujifungua, huyo bwanangu mwenyewe alitoka kwao ndo akakuja. Sasa unajua nilitoka Nairobi nikakuja Kapsabet, niko Kapsabet sasa hivi.
Yeah.
Sasa akakuja kwa nini, akakuja nyumbani akasema mamangu amesema kila kitu kikuwa sawa atakuja, unaona?
Yeah.
Sijai muona hadi wa leo.
Na father in law yuko?
Hapana, father in law alishafariki.
Oh, father-in-law hayuko.
Oh, alikuwa shafariki eh? So ndani ya Sizikwi Nayo, kwa kifupi, do you feel like kwamba kuna kitu mumeo na familia yake wanajaribu kukuficha? Do you feel like that?
Unajua sasa nimekuwa na hiyo wasiwasi na nataka najiuliza maswali mingi yenye sipati majibu.
Mm.
Labda unashuku kwamba labda mumeo kuna mwanamke ako naye yuko nyumbani labda.
Juu kama unajua hata hiyo ndio imekuja kwa akili yangu. Labda kuna mwanamke wenye mother-in-law anajua, ndio maana hawataki labda mimi niende nyumbani.
Mm. Mm.
Ama labda kuna kitu yenye inaendelea wao wenyewe wanajua, hawataki kuniambia.
Hebu mwanzo huyu mwanaume anakupenda.
Imagine lakini kwanza hata tuseme hii wiki tumekuwa tukivurugana, tunavurugana, tunavurugana hadi mpaka mwenye ukimwambia pesa ya matumizi hatumi,
Mnavurugana kwa sababu gani? Mm.
na anajua mtoto yuko hapa, mtoto anataka diaper, sisi wenyewe tunataka tule.
Kwa kifupi ni kwamba mumeo anaishi wapi na wewe unaishi? Wewe umesema kwa Kapsabet. Wewe mumeo yuko wapi?
Mimi niko Kapsabet na yeye ako Turkana kazi.
Yako Turkana kazini eh? Na hatumi pesa za matumizi?
Hatumi, kwanza amebadilika.
Mawasiliano?
Mawasiliano anashindana amenipigia, lakini saa zingine akikupigia ni kama ako na hizo mapresha zake tu hapo, mnaanza kugombana. Juu mimi namwambia sasa, surely kwa nyumba tutakaaje basi bila chakula, ama unataka basi nitishe pesa kutoka kwa watu wetu?
Mara ya mwisho huyu mwanaume akikutumia pesa za matumizi ilikuwa ni lini?
Tuseme hata sio pesa matumizi. Mara ya mwisho kunitumia pesa ilikuwa ni wakati wenye nilikuwa nimeenda ushago nyumbani kwetu. Sasa
Mm.
Ilikuwa ni lini?
ilikuwa ni mwezi wa tatu.
Mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu. Sasa hiyo mwezi wa tatu nilipotoka nyumbani kurudi hapa hivi, alikuwa amenitumia pesa yake, akaniambia na hiyo nyingine ujibane kidogo ufanye shopping, unaona?
Kwa hivyo mara ya mwisho huyu mwanaume kukutumia pesa ilikuwa ni mwezi wa 3.
Sasa ilikuwa ni mwezi wa tatu.
Sasa wewe una survive vipi na huyu mtoi?
Sasa unajua mimi nilipokuwa nimetoka nyumbani nilikuwa nimebeba at least machakula chakula juu nilipata watu wamevuna.
Mm.
Na mara mingi kusema kweli mimi mara mingi mtu mwenye unisaidia sana ni babangu. Babangu kwa karibu sana. Yaani hata nikikuwa na shida nikimlalamikia hivi nimwambie dadi mimi nimekwama mahali fulani.
Yaani umeolewa mami, lakini anguo ndo anakupatia pesa za matumizi. Ai bwana.
Kodi ya nyumba analipa nani?
Mwanaume mwenyewe ni mwenyewe analipa, lakini saa hizi amerudi akachelewa, hata bado hatujalipa rent.
Sasa we, kwa sababu tuko ndani ya Sizikwi Nayo, hakuna mtu yeyote wa familia ambaye uko naye karibu ambaye labda unaweza mdadisi ukamuuliza kwamba nyumbani kuko vipi mume wangu.
Mm.
Hakuna mtu yeyote hata kama ni rafiki tu wa pembeni tu ambaye anaweza chunguza kama kuna mwanamke mwingine nyumbani ambaye mumeo ameacha nyumbani.
Amchunguze.
Wewe sasa sina, labda sasa itabidi sasa nianze kufanya urafiki nao. Sasa unajua watu wengine najua ni huo ndugu yake au mandugu zake, watu wengine hapo.
Na huyu shemegi yako unaweza ukaongea na yeye ukamwambia kwamba shem, mimi nataka kupeleka mtoto nyumbani, naambiwa nisiende kwa sababu wewe hujaenda. Hauna urafiki na huyu shemegi yako mkubwa huyu, labda akufichulia siri?
Sina urafiki naye, labda sasa nijaribu nianze nitake kujua kweli ni nini kinaendelea, ama niambie kama kweli hakupeleka bibi nyumbani mpaka ningoje apeleke alafu ndo mimi niende.
Kwa sababu ya wewe kutokwenda ni kwamba huyu firstborn hajapeleka wife nyumbani kwao, sio?
Mm. Hiyo ndo excuse wamekuwa akikupatia.
Hiyo ndio excuse. Unajua hata mpaka mimi nimeshindwa. Kwanza mimi alikuwa mpaka siku nyingine akaniambia unajua kwa abomination ukipelekwa nyumbani, nikikupeleka nyumbani kama dadangu atapeleka bibi yake nyumbani.
Mm.
Na labda umeulizia mtu yeyote.
Unajua nikaanza kushinda hii ni mila gani?
Mm.
Umeulizia mtu yeyote kutoka alikozaliwa mumeo akakwambia kwamba mila zao na desturi zinasema hivyo?
Hapana, sio hivyo. Sasa unajua hapa kabla pia nilipata marafiki na niko na marafiki tofauti tofauti. Unajua sasa si ile kukaa saa zingine at least ujaribu kuongea utake kujua kwani inakuwaje mila za watu fulani zinakuanga aje.
Mm.
So nikaongea hata mpaka huyo kuna mama mwenye niliongea naye akaniambia mimi yenye naweza kuambia
Hey. Yeah.
hiki yani hiki kitu mzuri juu najua ukijifungua mother-in-law anafaa kuja na wewe unafaa umeshajua huko kwa boma.
Mm. Si ndio?
Sijaisikia hiyo mila ya sijui ndugu yako.
Kwa hivyo kuna siri inawekwa hapa.
Ni kama kuna siri yenye inawekwa bado sijaijua.
Mami, mara ya mwisho kukutana na mumeo kimwili ilikuwa ni lini?
Mwezi wa 4 alikuja
Alikuwa last month eh?
last month.
Na hata baada ya kupata chakula cha kiroho, roho yake haikunyooka akupeleke kwao.
Imagine.
Ha? Ah, kwani akuna roho ngumu aje? Ama Pima nusu gorogoro.
Unajua hadi nashangaa.
Ama unampimia uzito.
Ama unampimia.
Imagine hakuna cha kupima hapa, anapewa venye anataka
Yaani mtoto wa Kitaita unajiachilia, sio?
kabisa.
Okay, ndani ya Sizikwi Nayo, ungependa tukusaidie vipi leo mami?
Sasa mimi nilikuwa nataka, unajua mimi nataka ni unajua bado sielewi. Hii ni mila kweli ama ni vitu zao? Unajua bado mimi si
Unataka kujua kama ni mila kweli ama ni mila feki.
ama iko sasa unijue ama ni mila ya kwao basi.
Alright, nadhani umefika pazuri. Hapo umefika pazuri. Na utakuwa unategea usikie wenzako wanasemaje, especially ndugu zetu kutoka magharibi mwa nchi. Tuweze kujua kama kuna mila kama hii ama hapa kuna kitu kimefichwa, sawa?
Sawa sawa.
Kwa hivyo wewe endelea kutegea Sizikwi Nayo. Usikie maoni ya wenzetu kutoka Western.
Sawa sawa.
Kama kuna kitu kama hiki ama huyu mwanaume na familia yake kuna kitu anakuficha, sawa?
Sawa sawa, nitashukuru sana.
Lakini pia ningekushauri pia ujenge urafiki na ule shemegi kidogo tu, umuulize Shem, kwani wewe huwa uendangi nyumbani?
Upate kujua.
Unaona? Huenda akaropoka kwambia, mimi si hata juzi nilikuwa na mama nani.
Sawa sawa.
Unaona eh? Jenga tu urafiki na ule shemegi yako pole pole tu. Alafu ifike mahali unamuuliza kama anaendanga nyumbani.
Ukweli utajitokeza tu.
Ukweli utajulikana tu mami.
Sawa sawa, nashukuru.
Karibu.
Asante sana mami, eh?
Haya.